Ya chiefs na assistant chiefs. Kuna ile normalization, na hiyo ni shida iko hapa South Rift yote, iko hapa, iko Bomet, na imekuwa normalization of gender based violence. Mtu anapiga bibi yake, watu wanasema, wanasikia mtu amelia kwa hapa, anasema, unauliza mtu na nani analia, anasema ni baba nani ana discipline bibi yake. Ati ni discipline tu kidogo inafanywa. That is not allowed. There is nothing like a man disciplining or an adult disciplining another adult. That is violence. Hiyo ni vita. And we must confront it directly head on. We must not normalize gender-based violence. Na pia kuna wamama wanapiga bwana zao. Ukweli ama sio ukweli? Especially wamama wenye washaona bwana yake amekuwa mlevi na kwa bahati mbaya amekuwa addict. Sasa mama anateka advantage, anasema siku zile alikuwa na nguvu huyu, huyu alikuwa ananisumbua. Wacha sasa nikanyake mpaka ajue mimi. Ati ninamdiscipline ndio awache pombe. Mama, bwana yako akikuwa mlevi na ni is addicted, peleke yeye rehabilitation center. Wewe una uwezo ya kufanya discipline ya kuchapa bwana yako. We don't want gender based violence in our country. Pia kuna wale ambao wanasaidiana kufanya FGM. FGM is considered also part of violence against our girls. And I want to say that all the chiefs, kwa location yako, kama FGM inaendelea, wewe chief, you are responsible for that FGM. Hakuna mtu mwingine atakuwa responsible. Na kuna chiefs wanaangalia the other way na kusema hiyo ni culture iendelee. You need to appreciate. Ambia watoto wote na wazazi wenye wanataka kukeketa wasichana yao wangojee msichana apite 18 years, yeye msichana mwenyewe ajipeleke aende akeketwe akiwa 19 kwenda mbele. Lakini below 18, those are children, and we must make sure that in areas where there is gender-based violence, including what is called FGM, must be dealt with. Chiefs, mmenisikia? Vile naona sura zenu, you are not convinced. Eh? Ama nyinyi ndio mnataka, mnasema hii ni culture. Mumenisikia, chiefs? So any case which will be reported where FGM imefanyika, we will also go for the chief, we'll suspend the chief, aende kwa discipline, asongange akienda nyumbani. So that mjue it's not a joke. There is no FGM that will happen without the involvement of the assistant chief and the chief. While the chief, once you have reported to the police, now we will shift the blame to the OCS and the team that they have not done their work to make sure that there is reinforcement. So OCS na chief, you have to work together. Pia mambo ya pombe haramu na bangi na mambo ya cocaine na mambo mengine. We have to make sure that we get rid of all pombe haramu from our locations and sub-locations. Again, kama vile nimesema kwa sehemu zingine, hakuna pombe inaendelea kwa sehemu yoyote yenye chief ajui na OCS ajui. Ukiona mama Bima anaendelea kupiga chang'aa na anaumiza wananchi, ni either chief na OCS wanashirikiana pamoja to make sure that hiyo pombe iendelee. Again, we will take disciplinary action against any chief and OCS where the area of jurisdiction has this prevalence of these issues. It's okay if you arrest na umepeleka kotini, I understand. Because nimeambiwa saa zingine unafika kotini kabla hata hujafika hapa, hujafika nyumbani, hata umepitia tu kusalimia rafiki kwa town. Kurudi your area of jurisdiction unapata ule mtu mpiga alipiga alikuwa anapika pombe ashafika area kabla wewe, kwa sababu ashaachiliwa na kotini. We will also work with our Court Users Association to see what can be done. Pia mkipata pombe, mwaga pombe yote. Exhibit ya nini? Chukua tu kidogo ya nusu jerrycan upeleke kwa for exhibit kwa government chemist. Hiyo ingine umwage. Na ukistakiwa tutakupatia Attorney General's office kurepresent nyinyi. Na that is your work as DCC to make sure that any chief mwenye anapelekwa kotini kwa sababu ya kazi yake amepewa support by us, our ministry, through the Attorney General's office. Hakuna chief anafaa kutumia pesa yake kwenda kotini kwa ile kazi amefanya. Lazima apewe allowance ya kwenda kotini ama transport ya kwenda kotini na asapotiwe na Attorney General's office kufanya kesi. There should be no way. Na government ikikuwa fined, sio chief, Ni government yote ikikuwa fine, na sisi lazima tutakuwa diligent kwa kufanya kazi hiyo. So let us support our chiefs. Mwaga hiyo pombe, alafu tutasonga mbele huko. Na pia OCS, msipeleke exhibit mingi kwa police station, mwaga, kwa sababu wale askari wako addicted, wanakunywa exhibit kwa police station. So punguza ikuwe kidogo ndio isilete ile shida yenye tuko nayo. Na all police officers also who are addicted at their station, let us take them for rehabilitation. Tusiwache hao wakue vile inakuwa. Nimekubaliana na nyinyi. Shida kubwa sana kwa law enforcement is political interference. Yeah, political interference. Mheshimiwa anakimbia anasema toa huyu, toa hiyo, because anajua chief hawezi toka, anakuja. The victim is always OCS, DCC. Hata sio ACC sana, DCC na OCS atoke. DCC na OCS atoke. From ministry perspective, I have given directions to our ministry officers. Na mno SNA ako hapa. PAS ako hapa, Principal Administrative Secretary na SNA. Let us not transfer our officers for mere political expediency ya wale ambao wanakuja ofisi yetu. Officers wakuwa transferred, asante sana, ikuwe ni based on evidence. Your political leader akileta, analeta sauti ya wananchi. Sisi tufanye kwanza investigations mpaka we are convinced kwamba that thing is beyond just pleasing the political leader who is in office. Because tukiendelea namna hiyo, we will demoralize officers. Hata penye umetoa ukipeleka huko, akifika huko, he will not stand firm for the people, he will be standing firm for the political leaders because they know they have the power to transfer them. Political interference with the police officers and political interference with our ACCs, DCCs, it must come to an end. We must support them for the work they are doing. And that is a challenge on our part. Na mliona nakaa ngumu sana. Si mliona ninakaa ngumu? Kuna zamu walikuwa wanasema police officers. The only reason why we transferred some of the police officers, it was for their own safety in some areas. Tukasema wacha waende sehemu nyingine wapumzike. Pale mlichoma police post ya hapo Ang'ata Barikoi. Si mlichoma GSU? Si mlisema hamtaki polisi? Tulitoa polisi wakaenda. Nimefurahi leo hakuna mtu amesema mrudishe GSU huko. Asante sana, Mungu awabariki. Tutaendelea na kazi vile iliko. Na mkitaka turudishe GSU camp kwa Ang'ata Barikoi, tutafanya hivyo, mwende mjenge a new camp using your own money, ijengwe hapo na mnunue gari ingine ile mlichoma muweke hapo, ndio tutarudisha hao wakuja hapo. We do not want this situation where people are attacking police officers and then they want to have their cake and the same times eat it. If you want us to support you, mseme okay, wale ni wachache wenye walifanya hiyo ukora, then patia sisi hao wakora, we will arrest them, ndio sasa sisi tujenge that police station. We will not allow situations where the society also encouraging situations ya kuchoma police station, kupiga police officers and so forth. Even as we talk about police officers excesses, we must talk about excesses against the police officers and against the installations of police office. So hiyo ndio nimesema, na kama itabadilika then community waite baraza yao wahakikishe kwamba hizo vitu zimekuwa addressed. Now kuna mambo ambayo mmeniambia iko hapa ya welfare yenu. Mmeniambia mambo ya welfare. I agree. Number one, nilipokuja ofisi, hiyo ndio kitu ya kwanza tulianza kushughulikia. ACCs wenye wako hapa wako na testimony. Tulianza na hawa na wamesonga kidogo. Wenye 300 wenye hawajaenda TAP classes wa class wanaenda soon because rais alitupatia resources to do so. Wale mmeombea kazi hapa, hata former huyu ACC alikuwa former chief, so lazima angeanzia mahali ilimpata akiwa chief, so that then we will see what we need to do, asonge kutoka hapo. Tulipomalizana, thank you very much. Tulipomalizana na ACCs, ndio hiyo tumekujia chiefs. Walikuwa wamekaa since 2018 hawajaenda training, hakuna promotion. I want to promise chiefs, tulipeleka juzi how many, 15 ama ngapi? Yeah, 1000 in Kenya, but in this county was we are 10, na leo nimesema tuongeze another 11, iongezwe waende next week, waende wa join wale 9. Alafu next month tunasonga songa, ndio hiyo yeah, niko na majina yao of 11 of them wenye wataenda. Kina Joseph Karkar uko hapa, Stephen Nguito ako hapa, Simama. Wana report siku gani? Oh ya kesho waende. Kesho asubuhi. Tatafute transport. Simama. Ni kwa nini uko shy? Hutaki kwenda kukanyaga parade? Wapi Joseph Karkar? Wapi Stephen Nguito?